Yeye kwamba ataishi muda gani, atakaa muda gani katika dunia hii. Jaaluha lujjatan, walifanya dunia ni kina cha bahari. Kwa hiyo kwenye kina cha bahari huwezi ukatia mguu, huwezi kukanyaga kwenye kina cha bahari hivi. Wattakhadhu saliha al-amali fiha sufuna, wakafanya amali nzuri ndiyo jahazi za kuvukia katika dunia hii. Kwa hiyo kitu cha kwanza, amali iliyo nzuri, na hakuna amali nzuri zaidi ya swala. Swala ndiyo amali kubwa. Mtume asema swalatu imaduddin, swala ndiyo nguzo ya dini. Swala ndiyo nguzo ya dini. Kule akhera watu wakifika, Mtume asema ikitengenezeka swala ya mtu basi na amali zake zimetengenezeka. Ikiharibika swala yako na amali zako ndio zimeharibika. Lakini leo watu wafanya mchezo na swala. Pale kaburini, wakati umefukiwa wewe, watu washakuingiza kwenye kaburi, umezikwa pale. Sasa watu wakiondoka wasikia mpaka viatu vyao kwamba jamaa hao wamemleta, sasa wenda zao. Kwa ukiwa ni mtu mwema, ikiwa ni mtu wa swala, amali ya kwanza inayokufuata pale ni swala ya kukaa juu ya kichwa chako, swala hiyo. Kwa hiyo swala ni kitu kikubwa sana. Amali ya kwanza ya kushikamana nayo ni swala. Tusiwe na ujanja ujanja katika swala. Mtume sallallahu alaihi wasallam amehesabu watu saba. Watu saba hao watakuwa katika kivuli cha arshi siku hiyo ambayo hakuna kivuli chochote, kivuli ni cha arshi. Mtume akahesabu watu saba. Mmoja katika hesabu akasema, mtu ambaye moyo wake umefungamanishwa na msikiti, yeye hukosi katika swala, adhuhuri yupo, magharibi yupo, alasiri yupo, isha yupo, asubuhi yupo msikitini. Mtume asema mtu huyu atakuwa katika kivuli cha arshi, lakini sio tulivyo. Swala tutakwenda kuchagua sisi. Mtume asema swala ya mtu munafiki utaijua wakati miwili, wakati wa asubuhi na isha. Maana yake ilikuwa wakati ule ni nyakati za giza, hakuna umeme kipindi kile. Kwa munafiki alikijificha, ajua huyu sitoonekana katika zama zile, hatakwenda msikitini. Kwa hiyo zisiwe swala zetu hizi, tuweni katika swala, tudumuni katika swala, tusimameni katika swala. Kwani mwanadamu yoyote, mtu mmoja alipita kwenye kaburi. Alipopita kwenye kaburi anakuta watu wazika, akasema kwa kawaida ukienda kwenye mazishi ukimkuta mtu amejiweka mchafu, huo ndiye msiba umemgusa. Basi yule bwana kweli afika pale akuta bwana mmoja yuko mchafu amechafuka chafuka, amwambia nakuuliza kwa ajili ya Allah, huyo alikufa ni nani wako? Asema huyo alikufa ni ndugu yako. Huyu ndugu yako hapo kaburini hivi sasa atamani nini? Asema akiwa ni mtu wa kheri, anachotamani hivi sasa. Maanake mwanadamu roho yake inapotolewa, kama ni mtu wa swala, mtu mzuri, ile roho inakuja kuchukuliwa na malaika. Wewe upendi roho yako ipokee na malaika wazuri? Wakishaipokea ile roho, wanaigusia, wanaitia perfume, manukato mazuri, ile roho wanakwenda nayo, wanakwenda nayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wakifika mbingu ya kwanza, wanaulizwa na malaika, hiyo ni roho ya nani inanukia vizuri namna hiyo? Malaika wale wanamjibu, hiyo ni roho ya fulani bin fulani, hiyo wanaiombea dua. Ikiingia kwenye mbingu ya kwanza, inakutana na Nabii Adam. Nabii Adam auliza roho ya nani hiyo? Ambayo ni ya mtoto wako fulani, roho inayoelekea peponi. Nabii Adam wa furaha na acheka kuona mtoto wake ameswali, sasa aelekea peponi. Ile roho inapandishwa mpaka inafika kwa Allah. Ikifika kwa Allah, Allah aiambie ile roho, ya ayyatuha nafsul mutmainna.
Inna irji'i ila rabbik radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Sallu ala nabi. Hiyo ni roho nzuri inaambiwa maneno hayo, ya ayatuha nafsul mutmainna, ee nafsi yenye kujituliza katika mambo ya kheri, uliacha maasi wewe, ukaswali wewe, sasa leo farji ila rabbik, rudi kwa Bwana wako, radhiyatan, hali ya kuridhiwa, mardhia, kuridhiwa hasa tena, fadkhuli fi ibadi, ingia katika waja wangu wema, wadkhuli jannati, na ingia katika pepo yangu. Roho iliyoswali. Hivi unafikiri roho hii ikirudishwa tena kaburini kuja kuuliza maswali itashindwa roho hii? Roho ambayo Allah ameshairidhia tayari itashindwa kujibu maswali roho hii? Sasa yule bwana amuuliza yule bwana aliyekuta kaburini pale, huyu ndugu yako wewe aliyekufa hapa akiwa ni mtu mwema atamani nini? Yule bwana asema akiwa ndugu yangu ni mtu mwema huyu, anachotamani hivi sasa arudishwe duniani aje aongeze mema, kwa sababu ameshaona mema aliyokuwa nayo hayamtoshi tena. Ambiwa, je, akiwa ni mtu mbaya? Asema akiwa ni mtu mbaya ndugu yangu huyu atamani hivi sasa arudishwe duniani aje abadilishe mabaya yawe mazuri. Yule bwana akamuuliza, nafasi hii hivi sasa ndugu yako anayo? Akasema ndugu yangu hana nafasi hiyo, ameshakufa hivi sasa. Akamuuliza tena, nani mwenye nafasi hiyo ya kurudishwa kuja kufanya mema akiwa amefanya mabaya au kuja kuongeza mema? Asema hakuna mwenye nafasi hiyo ila ni mimi na wewe hivi sasa ndiyo tuna nafasi ya kubadilisha mabaya yetu yakawa mema au ya kuongeza mema. Kwa hiyo tujitahidini katika swala, tusifanye ujanja ujanja wa swala. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati imeshuka kul a'udhu birabbil falaq, Mtume alipoisoma kwa maswahaba wake, sahaba mmoja aitwa Anas amuuliza, ya Rasulullah, man falaq ya Rasulullah, ni nini hiyo falaq ya Mtume wa Mwenyezi Mungu? Mtume akamjibu sahaba wake amwambia, hiya biru fi jahannam lau twara tairun alfasana la yasilu ilayha. Qala liman hiya ya Rasulullah? Qala hiya litariki swala maa sihhati lbadan. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati akiisoma kul a'udhu birabbil falaq, sahaba amuuliza Mtume, ni nini hiyo falaq ya Mtume wa Mwenyezi Mungu? Mtume akamwambia hiyo falaq ni kisima katika visima vya Jahannam. Ndani ya moto wa Jahannam kuna hicho kisima kinachoitwa falaq. Mtume asema lau aruka ndege mwenye kuruka miaka 1000 hafiki mwisho wa shimo hilo. Maswahaba waliogopa sana. Maswahaba akamuuliza Mtume, liman hiya, shimo refu namna hiyo ni la nani? Mtume akasema shimo hilo ni la mtu mwenye kuacha swala pamoja na uzima wa mwili, hataki kuswali tu yeye basi. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yuko nyumbani kwake amekaa kidogo, Mtume aona farasi aingia mbio. Yule farasi alipokuja akakita magoti mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume amekaa na yule farasi kimya kidogo, aingia bedui mmoja akashika upanga, asema ya Rasulullah, mimi namchinja farasi. Mtume ngoja kwanza, wamchinjia nini? Asema farasi ana tabia mbaya. Tabia mbaya yake ni nini? Asema hatusikilizi sisi, kila ninavyofanya farasi huyu asikii, mara aniangusha, mara angusha mizigo yangu farasi huyu. Mtume akamuuliza, wewe farasi ni kweli? Asema ndiyo Mtume, ni kweli, na akipanda tena namwangusha tena mbele yako, akinipanda tu namwangusha na utashuhudia, mwambie apande aone. Mtume ikabidi amuulize, kwani kuna nini? Asema ya Rasulullah, hili kabila lao lina tabia mbaya, kabila la watu haya lina tabia mbaya. Hata tabia yao nini? Asema hawataki kuswali swala alfajiri hao. Hawa hawataki kuswali swala alfajiri. Kwa hiyo mimi farasi naogopa nikiwatwii hawa wakati hawataki kuswali, ikija adhabu ya Mwenyezi Mungu naogopa na mimi sijakanikuta kwa kuwa nimewatwii. Sasa naonyesha kwamba mimi Mungu siwatwii hawa kwa Kumtii mtu aliyoacha swala alfajiri. Ndani ya majumba yetu zaachwa swala ngapi? Ndani ya majumba yetu zaachwa swala ngapi? Uamuzi gani tunaochukua ndani ya majumba yetu sisi? Mtu jambo la kwanza akiingia auliza mke chakula tayari. Uliza mke wako ameswali au bado. Ndio jambo la kuuliza ndani ya nyumba yako. Tumekuwa ni mazoea, mgeni akiingia ndani ya nyumba, sehemu ya kwanza kuuliza, kuna sehemu ya kuchajia simu hapo? Hakuna anayeuliza habari ya swala. Kwa hiyo tuswalini. Swala ndio jambo kubwa, na ndio itakutia peponi au itakwenda kutuingiza motoni. Wa hadha.